Baada ya kutamatisha ziara ya Bape Day katika jimbo la Kiembe Samaki hii leo, katibu wa idara ya itikadi na uenezi Comrade Hamis Mbeto Hamis akiwa katika mkutano wa hadhara, hatimaye amepata nafasi ya kumpigia simu moja kwa moja katibu mkuu Wizara ya Elimu visiwani hapa, lengo kutaka maelezo ya ziada juu ya kusuasua kwa ujenzi wa shule ya sekondari ya Chukwani, ambapo hapa ameamua kutumia nafasi hii baada ya kupata malalamiko kutoka kwa viongozi wa jimbo, wananchi, walimu wakilalamika juu ya kuchelewa kukamilika kwa shule hiyo, ambapo hapa Mbeto anampigia moja kwa moja katibu mkuu wa Wizara ya Elimu katika mkutano wa hadhara ambao umefanyika hii leo Kiembe Samaki.
Tulitembelea miradi ya serikali. Nilitembelea pale skuli ambayo tunajengewa G+3, gorofa lenye vyumba vya kusomea kama 42. Sasa mimi nina kawaida, nikiona jambo siliachi. Nikataka kujua, nikapata maelezo ya mwalimu, tukapata maelezo ya wabunge na wawakilishi na mkandarasi. Sasa basi, maneno ya rafiki yangu Amini hapa, sitaki kuwa mpiga ramli. Nataka msikie kauli ya mtendaji wa Wizara ya Elimu, kwa maana katibu mkuu. Na mimi nimeelekeza na nikasema tunataka skuli ile ikamilike siku ya mapinduzi ya Januari, katika ratiba atakayoleta kwenye chama iwemo ile skuli ifunguliwe, watoto wetu wasome. Maana tuna vijana wetu wako Buyu mbali, kweli si kweli? Sasa maneno maneno hapa ya kutafuna tafuna, subiri nimtafute kama nitampata. Nikimkosa tutajuana tutakutana wapi. Vumilieni kidogo.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Mnasikia inatumika.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Katibu
Na mwenezi, habari yako?
nzuri bwana, habari za majukumu. Najua uko kondeni leo, lakini nivumilie tu.
Hamna shida, ndo majukumu yetu haya.
Ndo tunatekeleza ilani hapa. Niko na wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki bwana, wanataka kusikia kwa nini skuli yao ile G+3 pale mambo hayaendi vizuri.
Naam.
Kuna kitu gani katibu, ukiwa mtendaji mkuu?
Asante sana. Sisi tunajenga skuli kwa ajili ya kuondosha changamoto ya madarasa na watoto wasome katika skuli za kisasa. Lengo letu ni kuwa na wanafunzi 45 kwa darasa moja, tena tutie kwa shifti moja. Sasa katika mwaka huu wa bajeti uliokwisha tulikuwa tumepanga kujenga madarasa 1000 ikiwemo magorofa hayo ya Kiembe Samaki na maeneo mbalimbali Chukwani na maeneo mengine ya Zanzibar. Sasa katika mchakato tumewapa wananchi kampuni kazi kwa ajili ya ujenzi, na kampuni hiyo ambayo tumewapa skuli hiyo hapo inaonekana kama wamezidiwa na kazi kidogo, kwa hiyo wamekuwa wakisuasua. Lakini kwa upande wa serikali sisi hatuna changamoto ya malipo. Kwa kawaida walitakiwa tukabidhi hiyo kazi, wakaomba muda wa nyongeza, tumewaongeza, lakini wamekuwa wamezidiwa na kazi, na tumekuwa tuna mazungumzo nao kila baada ya muda kuhakikisha kwamba kazi wanaikamilisha, kwa sababu malengo yetu hiyo skuli pamoja na nyingine kwenye sherehe za miaka 61 ziwe zinafunguliwa rasmi au nyingine zinamaliza kuwekwa jiwe la msingi.
Mpigeni makofi katibu mkuu, anaendelea kuzungumza. Endelea.
Sasa naeleze tu wananchi kwamba sisi kwa upande wa serikali mkandarasi karibuni tu tumemlipa shilingi bilioni 5, sio milioni 5, bilioni 5 kwa mujibu wa certificate ambazo ameziwasilisha Wizara ya Elimu. Na nimefuatilia kwa skuli hiyo ni kwamba wao wafanyakazi walikuwa wanaidai kampuni shilingi milioni 15 na jana wamelipwa shilingi milioni 8 na laki moja. Mimi binafsi nimezungumza na mkuu wa kampuni, amesema milioni 7 zilizobakia kesho zinakuja kulipwa hapo ili kazi iendelee.
Mpigeni makofi Dr. Mwinyi.
Naam. Kwa mwenezi, hiyo ndio status, na sisi tunamsimamia kwa karibu mkandarasi kuhakikisha kwamba skuli hiyo pamoja na nyingine zinamaliza kwa wakati ili ziwe katika ratiba ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Tunakushukuru sana katibu mkuu. Nimalizie Bapeo, umemsikia katibu mkuu. Skuli tunamaliza na nakuahidi siku ya sherehe za mapinduzi tutafungua.